Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu, tunaendelea na kipindi chetu cha ahkam za talaq katika kujibu baadhi ya masuala ambayo kuwa yanaulizwa. Swali letu muulizaji anauliza kwa kusema, rajulun talaqa zawjatahu bithalath, mtu amemwacha mke wake talaka tatu. Amemwacha talaka ngapi? Tatu. Wakana fi halati ghadhabin, wakati anamwacha alikuwa katika hali ya kuwa amekasirika, ameghadhibika. Wa fuqdani shuur, na akawa amekosa hata hisia, kwa maana hafahamu anachokifanya au hafahamu anachokisema. Bisababi shiddati alghadab, kwa sababu ya zile ghadhab kuwa ni kubwa mno, zimepindukia. Fahal yaqa talakuhu au la, je, talaka ile aliyoitoa kwa mke wake inakaa au haikai? Aljawab, Sheikh anasema in kana wa'iya, ikiwa alikuwa na ufahamu, ikiwa alikuwa ni mwenye kufahamu pale alipoitoa talaka, kama alikuwa ni mwenye kufahamu, fatalakuhu madhin, basi talaka yake imepita. Ule wakati anaitoa talaka, kama alikuwa anafahamu anachokisema, basi talaka yake imepita. Watabinu minhu bithalath, na mke wake atatoka kwake kwa talaka tatu. Fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, hatohalalika tena kwake, atakuwa si halali tena yeye kumuoa mke huyo mpaka aolewe na mume mwingine. Nikahan sahihan, ndoa iliyo sahihi, ndoa ambayo kuwa ni sahihi, haina udanganyifu ndani yake. Wa in kana lam ya'i qattun, ama ikiwa hakufahamu alichokisema hata kidogo, kile alichokisema kama hakukifahamu, hakuelewa. Wa innama alima bihi min ikhbari ghairi, amefahamu baada ya kuambiwa na mwingine kwamba umemwacha mke wako talaka tatu, ama umemtamkia mke wako talaka tatu, lakini yeye hakufahamu wala haelewi alichokisema mpaka alipoambiwa na mwingine. Ikiwa hali ni kama hivyo, fala yaqa talakuhu, talaka yake itakuwa haikai, yani talaka yake haitopita, haitokuwa imesibu, kwa sababu kile alichokisema hakukisema kwa akili yake, hakukisema kwa ufahamu wake, bali ilikuwa tayari akili yake imeshafungika na ufahamu wake, hisia zake hazipo kutokana na shida ya ghadhab, wingi wa ile ghadhab aliyokuwa nayo, hasira alizokuwa nazo. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, basi talaka itakuwa haikai. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.